Si bora ungesema, si bora ungesema kuliko kuniaminisha.
Amina, kwa yote nilokufanyia ndo unanipa haya? Au utakuwa unanitania? Lakini nakupenda Amina. Ndio maana nimejitoa na kufanya yale yote kwa sababu yako. Najua itakuwa unanitania, si ndio? Lakini mimi siwezi kuwa bila wewe. Ndio maana nilistahili kufanya yale yote, nikajitoa kwa ajili yako, nikauza hadi pikipiki yangu kwa sababu wewe usome. Kiukweli nakupenda, siwezi kuishi bila wewe. Nipe adhabu yoyote nitaikabili, lakini siwezi.
वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक।
Unajua nini Juma? Nimegundua ni mwanaume wa pekee sana, na maneno yako yani yamenifanya kabisa nione kabisa unanipenda kwa dhati. Kingine nilikuwa nakutania, sikopo serious kihivyo. Yaani msaada wote ulionipatia ni kuache kidesign kama ile. Nilikupa mtihani lakini umeufaulu, na hii imenidhihirishia kuwa unanipenda sana. Hivyo basi nina surprise yako Juma.
Amina.
Fanya kama nilivyokuambia.
Wifi, naogopa kumpoteza. Nampenda sana Baraka.
Ni heri ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Hivi unafikiria unavyoendelea kumficha, siku akijua itakuwaje? Si ndio utampoteza kabisa? Wifi yangu, nakukumbusha, Mapenzi ya dhati yanahitaji ukweli na si kumficha mwenza wako. Unapoendelea kumficha ndio utampoteza mazima na hatorudi tena ndani ya mikono yako. Na mimi kwenye hili swala lako niko bega kwa bega na wewe mpaka mwisho. Ila mama yako yani kama shetani, hana huruma hata kidogo. Ila usivunjike moyo, haya ni maisha tu na yatapita.
वो भी एक दिन था जब बिछड़ने के बाद हम मिलने के बाद तक हंसते रहे थे। वो भी एक दिन है जब मिलने के बाद हम बिछड़ने के बाद तक रोते रहे।
So msikio mtoto yani akija hapa mimi yani muona anaelezea mimi au sipendi kabisa kwenye maisha yangu. Alafu mtoto mdogo anatazao za kiuniuni, sasa tufagilie.
Eh, mtoto gani huyo mwanangu? Mbona sielewi?
Wewe ngoja, wewe sikilizia. Sisi tutamkomesha, sisi atadharau, atafezea. Ngoja.
Kwa mwanao huyo mwanangu.
Umeweza kufezea unazoleta hizo sizo. Yaani mwanamke wako anatoka na watu wengine, yani wewe unachukulia yeye baridi, maisha kweli, si maisha watu fagilie. Afu wewe unakuja tunakaa na wauni hapa, si maisha watu tuna sisi. Yaani hizo fagilia sio tufagilie. Sisi tushamaliza, yaani maisha yetu tufagilie.
Wasema nini mwanangu, mbona unaleta besheni? Shida nini? Jichenge basi. Au ajichenge. Kwa mtu unatoka huko unaenda kanisani kuja kufanya nini kwa masea, jichenge basi. Mtoto dharau.
Mtoto anadharau.
Ah.
Yaani mke wake anatoka na watu wengine afu yeye, afu anakuja anakaa na wauni nini sasa?
Sasa hapo tatizo tu kama hawa warembo warembo, mtoto mzuri, shida nini?
Si hatufagilii. Unafagilia wanawake.
Mr. Masembe, niambie bosi wangu.
Unajua nimefurahi kuona niko na wewe hapa, lakini kiukweli mimi nimetembea nchi nyingi sana. Nimetembea Australia, Johannesburg, Mexico, German. Nimezunguka na nimeona wanawake wengi sana, ila kitu kimoja natamani leo nikwambie, na huenda labda ukastuka. Unajua mimi navutiwa sana na beauty yako.
Usiniambie kwamba umepewa asali, unataka kujenga mzinga sasa.
Labda kitu ambacho wewe hukijui. Unajua katika wanawake Mwenyezi Mungu ameweka siri, alafu kila mwanamke ana nyota yake, si kwa uzuri tu, bali ana vitu special ambavyo mimi navihitaji.
Bosi, unajua kabisa mama sisi anahitaji nini. Ni pesa tu.
Unaongelea pesa? Unataka shilingi ngapi kwa mfano?
Nasikiliza ofa yako.
Ni vizuri ungesema kwanza, ili mimi nijue. Huenda naweza nikakupa ndogo ama nikakupa kubwa zaidi. Niambie hata kwa kutania basi nisikie.
Hebu subiri kwanza basi.
Ni kweli umemwelewa binti yangu kiasi cha kutaka kutoa kiasi chochote kile cha pesa?
Sio kumuoa tu, nahitaji pia nimbadilishie maisha. Unajua kumuoa ni jambo ambalo lipo, hata vitabu vya dini vimeandika, lakini nataka nimbadilishie maisha, ajione mwanamke wa tofauti kwenye hii dunia.
Kwa sababu namjua Mama Sesi ni mtu wa aina gani. Mama Sesi yeye anachoangalia ni pesa tu. Kwa hiyo kama unaweza ukanipa milioni 50, naweza nikakupa jumla binti yangu.
Milioni 50.
Sijamaliza. Na kila mwisho wa mwezi unatakiwa unipatie 500,000 kwa ajili ya pesa za matumizi.
500,000? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kwako nahisi kitakuwa bora zaidi. Unajua milioni 50 nikichanganua katika akili yangu tu ya kawaida ni pesa ndogo sana. Mimi nitakupa mara mbili. Maanake nitakupa milioni 150. Alafu kwenye hiyo 500,000 ambayo umeisema wewe ya kila mwezi, actually bado ndogo. Nitakuwekea kama nafikiri milioni 10 hivi itakutosha.
Wow.
Sikia nikwambie Mama Sesi, kama utalifanya hili jambo vizuri, nitaboresha pia maisha yako zaidi. Nitakuwa nakuandalia kabajeti kako, angalau wewe unakwenda saluni unanunua wigi zuri. Angalau kwa wiki unaenda saluni mara mbili. Unajua wewe ni mama fulani hivi ambaye uko vizuri. So hata matumizi yako, muonekano wako unatakiwa uwe comfortable. Nitakuwekea milioni 2 kwa ajili ya saluni hizo ambazo ukijisikia bwana sio mpaka uniambie, mimi nitakuwa natuma moja kwa moja kwenye simu. Alafu kingine, naomba nikuulize swali. Hivi babake na Sesi ni kabila gani? Unajua kwa nini nasema hivyo? Okay. Tuishie hapo. Fanya kitu nilichokwambia.
Mr. Masembe.
Yeah.
Mimi nikutoe hofu. Kwanza kwa maneno yako tu umenifanya nijione kwamba nimezaa almasi. Kiukweli nafurahi sana.
Vipi kuhusu ule mpumbavu wake yule?
Unamzungumzia Baraka?
Yeah.
Huyo ni mbuzi mmoja tu. Hata sikusumbua.
Unajua mpaka nawekeza pesa nyingi kwa sababu namhitaji. Kwa usihitaji ujinga hata kidogo kwenye penzi langu mimi na yeye.
Haina shida Mr. Masembe. Kiukweli nimefurahi sana.
Sasa
natamani ningekujua juzi, jana na leo.
Si bora ungesema kuliko kuniaminisha unanipenda, leo umeniumiza. Ona kiza kimetanda mbele sioni, nami ni chiba magongo sina, taratibu na checheme. Penzi la mwanamke wa kifupi limenyelemea. Natamani ungejua moyo unavyougua maradhi ya moyo, au tatizo masikini jina langu japo sikuitwa na mama.
Nimeamua nifanye maamuzi magumu. Unajua nini? Kutazama ulipodondoka na ukaacha kutazama kilichokudondosha, basi huo ni ufinyu wa fikra. Nimeamua kuirudisha amani iliyotoweka kwa muda mrefu baina yako na mama yako. Sesi, kuanzia leo mimi na wewe sio mke na mume tena.
Baraka mume wangu. Baraka mume wangu. Tafadhali, sitaki kuwa mbali na wewe Baraka, nakupenda. Baraka, mimi nitakwambia ukweli wote uliojificha.
Utaniambia nini mpaka mimi nikuelewe? Nimechoka.
Baraka, natamani nikwambie kila kitu leo. Mimi na mkataba na mamangu. Baraka, mimi mamangu ananiuza kwa wanaume. Ni kwa sababu tu na mkataba naye, kwa sababu ya ndoa yetu.
Sesi, ungesema. Unajua madhara ya hiki kitu? Unajua mimi mtaani naitwaje? Imefikia hatua sasa mimi wanaume wangu naudhalilisha. Mamako analeta wanaume unalala nao. Hivyo nafikiri jamii itanionaje? Kwa nini umeshindwa hata kulinda kidogo wanaume wangu? Ungesema. Unajua madhara yake? Unanidhalilisha mama yangu.
Mimi najiuza. Mamangu ananiuza kwa wanaume ili mradi tu apate pesa, na ni makubaliano tuliyaweka kabla mimi sijaolewa. Baraka, naomba ulipokee hili tafadhali. Simama kama mwanaume kutetea ndoa yako. Nakuhitaji sana, nakuhitaji mume wangu. Siwezi kutoka katika kizingiti hiki kwa sababu na makubaliano na mama yangu, na mimi ndo tegemezi lake. Baraka. Nakuomba mume wangu, nisamehe. Nakuhitaji, nakuhitaji babangu, wewe faraja yangu, usiniache. Nitetee, nitetee mume wangu, nitetee Baraka.
Kuanzia leo Sesi, I promise you, nitasimama kama mwanaume. Nitahakikisha mamako hakufanyii tena vitendo vya ukatili. Je, upo tayari?
Niko tayari mume wangu.
Nakupenda sana. Ulikuwa unatarajia mgeni?
Hapana.
Sasa atakuwa ni nani?
Ila nadhani itakuwa ni mama.